But you need to rent me my own house before things start getting worse because the kid is yours. Huyu ni Ai bro.
Babe, like seriously? Babe,
Bro, man. Bro, wacha bro, msipigane bro.
babe, seriously?
Like
You're
Bro.
I can explain.
sleeping with my own dad.
I can explain.
Explain what?
I can
Ai bro.
Bro, songa huko.
explain.
Oni, oya.
Bro.
Babe, hizo ni nini? Unajua hiyo ni si nilianza kitambo, hata sisi nilianza saa hii. Kufikia hadi ndiye alishika buli yake ni kitu ilianza kitambo sana, si kitu ya saa hii by the way. Alafu ananitafuta nataka ku apologize. Hiyo ni bond. Hakuna venye uta break hiyo bond. Ni mtoi ako hapo hivyo.
Ulifikiriaje mpaka ukaenda kufanya vitu kaa hizo wallahi?
Sikupenda kwangu. Yaani ni vile tu nilikuwa naona hatuna do, hatuna nini, like hakuna kitu napata, like some needs. Unajua ku approach father in law mwambie unataka hii na hii itakuwa ngumu. So ikafika tu
Bro, unajua hadi nikisema ati ni accept tu mdem sahi back kwangu. Manze, utakuwa na kwa nyumba wewe mwenyewe utakuwa comfortable na yeye. Mtoi anze kugrow, uanze kunacha mtoi akuwe mkubwa, ya ataanza kuita dad. Like we inside your heart unajua mtoi si wangu.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys man. So guys, mnakumbuka video nyingine hapo ilikuwa YouTube, Becky na Kevo walikosana juu Becky alikuwa analala na baba ya Kevo mpaka akampea mtoi. So leo Becky akanitafuta akaniambia nimtafutie Kev wakuja uongee na yeye hapa hivi. So sijui anataka kumwomba msamaha, anataka kumwambia nini. So uko aje?
Poa.
Upo?
Mm.
Kevo uko aje?
Kawaida.
Uko poa?
Yeah.
Ama kawaida inamaanisha nini bro?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
So Becky alinitafuta akaniambia anataka kuongea na wewe. Sijui uchukui simu zake. So hebu muongeleshe.
Sasa
Poa.
kwaje?
Niko sawa, niambie.
Still umekasirika juu ya jana?
Hiyo ni swali gani?
Eh, I know nimekukosea and that's why nimesema wacha nikuje niseme I'm sorry for what happened. You know,
Basi wewe kunitafuta ni gani exactly?
just to say sorry and explain for everything what happened. Haikuwa my fault.
Really?
Yeah.
Ilikuwa by mistake.
Yeah, ilikuwa mistake. Ilikuwa mistake.
Mistake.
It was a mistake.
For 9 good months hiyo ilikuwa mistake. Kibeba mtoi hiyo ni mistake gani hiyo surely?
You know, it happened once na ikabidi I take in like so no mzae ndo anatuprovidea, so ilifika extent like nisipofanya hivyo mtoi hatapata kila kitu na maybe angetutoa kwa nyumba.
In short, mtoi si wangu, mtoi si wangu. So ati mtoi hatapata kila kitu. He's not my kid by the way. Huo ni mtoto wako na budangu. So stories zile ananiambia mtoi angepata kila kitu. Si mtoi wangu. Kama unamaanisha nini ukisema ati mtoi angepata kila kitu?
I just cared juu tungengosa
There's nothing like care. There's nothing like care hapo wala. Hapo hakuna story kama care.
just understand.
Understanding what like hakuna kitu imebakia kati ya mimi na wewe. Kitu ilikuwa na tu bring pamoja ni bond ya mtoi. Like sasa najua mtoi si wa kwangu, mtoi ni wa budangu. You keep on with my dad, not me.
Mi siwezi kaa na mzae.
So,
I love you.
and I can't be with you by the way.
Why?
So like takaje kwa nyumba?
Tunaweza vacate, we stay anywhere with you.
Aje sasa like seriously takaa na wewe aje? Nitakuwa nakuangalia aje kwa nyumba nikijua huyo mtoi ni wa budangu? Assuming that ni wewe nimefanya hiyo si na madhako ungefeel aje?
Okay, ningefeel vibaya but unajua mistake ni kurudiwa.
Yeah, si hapo si bad. There's no bad. Ungefeel vibaya. Apology accepted but fact remains siwezi kaa na wewe.
That just for the sake of our kid. Unajua yeye anajua wewe ndo babake.
Eti nani anajua yeye mtoto ni wa?
Yaani my kid obvious ashamzoea ni kama yeye ndo babake.
But sasa huyu si babake.
Unajua siwezi mwambia about grandpa wake ni babake, hata mother in law ajui, unaona? Sasa nita explain aje?
Sasa reason ya kufanya hivyo ilikuwa ni gani? Mbona ulifanyanga hivyo? Mbona ulalanga na babake?
Okay, set nilikuwa nataka. Huyu alikuwa ametravel akaenda ushago.
Bro, hadi unasikia like ile respect hakuna.
Ameniita hapa aseme like apology. Lakini still hata baada niite na ile jina ya respect hakuna, anasema huyu. Hii inamaanisha like I'm nothing to her by the way. Hakuna kitu tunaongelea hapa by the way. Huyu hii ina symbolize nini bro?
Dada uko na heshima. Eti yule alikuwa ameenda?
Alikuwa ameenda ushago. Sijui ni project fulani tu ya ushago alikuwa ameenda kishukilia babake. And then it happened like nilikuwa tu kwa nyumba. Then it happened vile ili happen.
Like bro, seriously, assuming that ni wewe ungekuwa umefanyiwa scene kama hiyo, wewe ungefeel aje buda?
Hiyo ni mbaya and that's wrong.
Mi sasa nichukue tu simu yako buda, like una date, nipigie demu yako simu, nimuingize box kwa umesimama hapo, utafeel aje?
Nitafeel vibaya bro.
Bro, hii ni bond, huu ni budangu, anamzalisha. Hii shit hai make sense hata kidogo buda. Wewe niambie ile respect ilikuwa napatia mzae nitakuwa nampatia tena. Hiyo respect hakuna. For instance, mi hadi mi siwezi ita huyo budangu sahi. Wacha nikae na madhangu. Ile respect hakuna kabisa. Hiyo ni ujinga bro.
Sasa bro, sasa unakaa wapi?
Bro, mimi nakaa kwa morio wangu. Hadi unaona venye niko buda. Long nilitoka nayo hadi hoodie ni beshte yangu amefanya kunipatia. Eh.
So hujaenda kwa budako?
Sijaenda buda, nitaendaje huko walai?
So unaona plan aje?
Vile na plan tu nitoke kwa hiyo nyumba.
So uenda wapi?
Sasa utoke uenda wapi? Ule ndio bwana wako.
Haiwezi kuwa bwana.
Unashare bibi na madhangu. So wewe ni second wife wa buda yangu. Wewe kaa pale, ongea na mzae. Si mko na nini ya kutafuta nyumba? Inabidi akutafutie nyumba, sijui ni when. Acha kutafutie nyumba, wewe shift na mtoto wako, kaa. Story na expenses za mtoi, acha buda yako. Like my dad, hata si buda yangu, your husband, wacha kugharamia.
Babe, I'm sorry.
Like as for me, don't babe me by the way. I'm Griff, I'm Dave. Usinibebe by the way.
I'm sorry.
Usinibebe.
Babe, I'm sorry.
Don't babe me.
Sasa bro, huyu ni kama mama yako ama?
Like seriously bro. Huyu ni kama madhangu sasa.
Really, you made a very big mistake.
Ingekuwa ni Morio, huyo tungekaa chini tuongee buda. Lakini buda ni mzae wangu. Buda mwenye amenizaa buda.
Mpaka mkazaa mtoi.
Mazee kitu hadi mimi saizi ingia akili yangu fiti buda. Utaanzaje buda? She's only 21 buda. Mimi sasa niko 24. Anaenda kupanilia buda yangu mguu like seriously. Ni mtu nimekaa naye for 2 good years. But it's never too late. Kaa na buda yangu.
Sasa wewe si hata ungeambia budaka atumie protection basi usipate mtoi.
Buda, hakuna story na kutumia protection buda. Hapo hakuna story sijui angetumia protection. Cheat is a cheat bro.
Cheat is a cheat, si ndio?
Cheat is a cheat.
Ah, ala.
Ingekuwa hata ni romance, cheat is a cheat. Unajua hiyo ni si nilianza kitambo, hata sisi nilianza sahi. Kufikia hadi ndiye alishika buli yake ni kitu ilianza kitambo sana, si kitu ya sahi by the way. Alafu ananitafuta anataka ku apologize. Mimi nilikusamea jana by the way.
So huwezi rudiana na yeye.
Siwezi kaa na wewe. Hiyo naye siwezi bro. Siwezi. Wacha akae life yake move on. Wacha mimi ni struggle nitapata kazi. Maybe huyu hakuwa mfupa yangu by the way. Yeah. Mungu atani bless na msichana mwingine, but sasa sifikirie kudate bro. Wacha ni focus manze. Wacha ni focus na hii life. Kama hivi ndio watu hupitia kwa ndoa buda. Hatunalea mtoi na mtoi si wako. Na ni mimi nimegundua mapema. Sasa mtoi angekuwa anaenda chuo buda.
Kwa mbaya. Sasa utaenda babaka ale mtoi ama utafanya aje?
Siwezi kaa na babake.
So wewe amesema hataki story zako.
Sasa huwezi kaa na dada aje?
Mi siwezi kaa na yeye.
Huyo ndio bwana wako. Huyo ni bwana wako.
Hapana, haiwezi kuwa bwana. Nitaambia mama aje.
Si mmeshare bond. Hiyo ni bond mmeshare mko na mtoi.
Hata unajua hata hiyo ni laana, unajua venye mlala na baba ya huyu. Alafu uendelee kukaa na yeye na babake pia anajua, hey, bana, hiyo ni mbaya hiyo.
Hiyo ni bond. Hakuna venye uta break hiyo bond. Ni mtoi ako hapo hivyo.
Ulifikiriaje mpaka ukaenda kufanya vitu kaa hizo wallahi?
Sikupenda kwangu. Yaani ni vile tu nilikuwa naona hatuna do, hatuna nini, like hakuna kitu napata, like some needs. Unajua ku approach father in law mwambie unataka hii na hii itakuwa ngumu. So ikafika tu
Bro, unajua hadi nikisema ati ni accept tu mdem sahi back kwangu. Manze, utakuwa unakaa kwa nyumba wewe mwenyewe utakuwa comfortable na yeye.
Mtoi anze kugrow, uanze kunurture mtoi akuwe mkubwa, yeah, ataanza kuita dad. Like we inside your heart unajua mtoi si wangu.
But lakini hii kitu bro ni kama ulishukuma wewe, ulisema mapua ilikuwa inafanana na ya babako.
Yeah, mapua inafanana na mzae.
Yeah? Alafu ulikuwa umenyamaza tu kusema.
Unajua sasa kitu kama hiyo itakuwa ngumu kusema. Ndio labda tu sikuwa nataka kuharibu ndoa yangu, that's why sikuwa nataka kumwambia.
Unajua sasa hii imeharibika.
Your husband is rich, ako na pesa. Mi alinilea nikafikia hapa. Hawezi shindwa kulea mtoi wako. Atamlea, atakulea. Kama ni kutafutia nyumba, kama ni kubaishia shamba, mi I don't care. Huyo si dad wangu sahi. Is your husband. Na mi na respect hiyo kitu. Si mlilala naye hadi mkazaa na yeye. Move on na yeye. Mtoi akuwa mkubwa, wewe mwambie ukweli. Na hata asijue kama tushai date na wewe. Like ishie tu hapo. Mimi nilishakusamea by the way. Nilishakusamea.
Yeah, amekusamea, but amesema mtarudiana. So I've done my part, mimi nimemuita na hivyo ndio kumeenda.
Think nitaongea na yeye behind the camera, maybe things might be good. Maybe, I don't know.
Bro, mimi nishamalizana. Mimi asinitafute tena, sijui nataka kusema, nataka ku apologize. Mimi nilishamsamea kitambo. But the thing is siwezi kaa na yeye. Akae na mtu alimpatia mtoi and not me. Niko na life huku mbele. Yeah. Sitaki stress mob. Ashaonyesha true colors yake bro. Hadi ni kumaccept back. Hakuna change itakuwa hapo bro.
Hata unajua hata utaogopa kukaa na yeye mbele ya babako bro.
Ndio hiyo sasa.
Babako amejua hii story kweli?
Sasa siku bro, hiyo siku ya mahari buda ruracio. Tutadu nini? Nitaenda nini? Nitaface aje wazazi wake bro? Nitawaface aje?
Na babako ashajua hii story.
Budangu so far sijamuongelesha. Mimi sijui kama alimwambia. Mimi tangu nitokea tuachane jana, mimi sijapatana hata naye na hata sijampigia simu. Na hata simake effort ya kumtafuta.
Dok.
Hiyo ni pigana na analeta kwa familia pia yeye.
Kuna mtu umwambia juu ya hii story?
Hakuna.
Hakuna?
Hakuna.
But hata mimi ningekuwa manze, hiyo ni makosa kubwa sana ulifanya but
Bro, it is what it is. Isha happen. Ishamwagika haiwezi ukaizoa bro. Ilisha happen. Aweza akaua mtoi, mwezi tupa mtoi. Mtoi is very innocent by the way.
Yeah, mtu is very innocent, yeah.
Mtoi ako innocent. Shida ilitokea hapa huyu na my dad. Shida ilitokea hapo. Bro, ndo mimi nakwambia bro. Kama you are not stable in finance, usirush kuoa bro. Ona si ni kama hizi sasa.
So alikufanyia juu huku kuwa na kakitu.
Ndio hiyo sasa bro. Wewe unadhani mtu amekubali venye uko, kumbe hapana. Mtu anatamani buda yako. Hiyo acha akae na buda yangu. Yeah.
So babaka ataoa kama bibi wa pili.
Bro, mi sitaki kujua. Muoe asimuoe, that's none of my business by the way.
Becky. Ni hivyo sasa. Mimi nimefanya kazi yangu. Na wewe ndio kuna makosa.
I'm sorry. Mi nime apologize. Yeah, mi naweza sema tu hivyo. We move on. Kaa na yeye. Si mlikuwa na nini? Dance za kutafutiwa nyumba, tafutiwa nyumba. Kama utafit dad, tafuta boy mwingine but not me. Yeah. Ni hivyo tu.
Kuna kitu tunaongea tena? Kuna kitu unataka kumwambia?
Nampenda. Nampenda.
Hiyo tu.
Nataka tukae pamoja.
Yeah, so guys, hivyo ndio kumeenda manze. Kevo amesema hataki apology, amemsamea lakini hawezi rudiana. So imeenda hivyo, unajua bidii ulifanya makosa kubwa sana. Si hata umeona ulifanya makosa. Huyu jamii kitu imemhurt sana. Sijui kama atawahi heal.